The money.
Mheshimiwa Rais, tumewasikia na kama ulivyosema hizi ziko kwa mujibu wa sheria, lakini sheria sio Qurani wala sio Biblia. Sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kubadilisha, kuangalia mabadiliko ya sheria mbalimbali za kikodi. Hili swala tutaingia.
Ni watu wetu wa wizarani, wa serikalini, tutatue au ngoja nikuulize waziri, wewe labda unamwogopa waziri.
Mheshimiwa Rais, tumekwisha kuomba wadau wote walete mapendekezo kali itakayosoma mwezi Juni, basi tutazingatia haya tuliyosikia.
Huu ni mwezi wa ngapi? Kwa hiyo miezi 6 nyingine tuendelee kupoteza hizi hela. Haya, wewe kaa na najua tutafanya nini. Ehe, najua tutafika tu. Madini oye! Nina wadau wengi hapa.
Mheshimiwa Chamber of Mines tafadhali.
Mheshimiwa Chamber of Mines, si mtaenda kwa mwenyekiti wenu mtakapozungumza.
Chamber of Mines.
Si mnaye mwenyekiti wenu yuko hapa, wala sijamuuliza. Mwenyekiti wa wafanyabiashara si ni wewe Simbeye? Au Tanzania Investment nini?
Ndio Mheshimiwa Rais, mimi ni overall, lakini kwenye
Overall sina wale wamo ndani.
Wale wamo ndani pia.
Watakuja kulalamika kwako.
Asante sana Mheshimiwa.
Haya, vyombo vya ulinzi na usalama, nataka mnisaidie katika challenges hizi. Yoyote atakayeamka, polisi, IGP, lazima na wewe unapata challenges nyingi katika hili.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Jambo kubwa hapa ni uzalendo, kwa sababu tumejifunza kwa mfano ile dhahabu ambayo tulionekana tumesindikiza, lakini watu wa madini mmekuwa mna influence sana askari wanapokuwa kwenye kazi zao. Mna influence kwa maana kwamba muweze kusafirisha dhahabu nje, muweze kukwepa kodi. Tusifanye hivyo. Tunafanya namna hiyo tujue kabisa kutoa fedha, kutoa rushwa ni makosa na kupokea fedha za rushwa ni makosa. Kwa kitu cha msingi kikubwa ni uzalendo. Lakini Mheshimiwa Rais ulishatoa maelekezo kwamba tukae tuone ile migodi namna gani tutashirikiana na smart partners ili kuhakikisha kwamba mali yetu, dhahabu yetu haiwezi kuibiwa, haiwezi kusafirishwa nje, na tayari sisi tumeshaandaa strategy kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa tight, tushirikiane na wadau ili tuhakikishe kwamba haya madini yetu yanatoa faida kwa faida ya Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na wale ambao watakuwa kwa kweli wanakwenda astray, ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais hatutakuwa na muhali nao, kwa sababu unapovunja sheria unajua matokeo yake, na hasa ujue kabisa hili ni swala la dhahabu, hili ni swala la madini, unakwenda kwenye economic cases ambazo kwa kweli mwisho wa siku utaacha familia yako. Kwa kimsingi ninaamini umoja wetu, ushirikiano wetu, uzalendo wa nchi yetu ndio utakaotusaidia na utasaidia nchi yetu imove kutoka hapa tulipo na kwenda mbali zaidi. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Governor, pamezungumzwa mengi hapa kwamba mnatakiwa mnunue. Najua katika miaka ya nyuma mlinunua kakumba nyingi, lakini mlikuwa ninyi wenyewe mnashirikiana na wauzaji wa namna hiyo katika kuibia serikali. Hiyo suggestions.
Nakushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza ninapenda nikuhakikishie wewe pamoja na Watanzania wote, na kama ambavyo umeanza kulisema, Benki Kuu haina tatizo na kununua dhahabu. Hapo awali, Mheshimiwa Rais, mpaka mwaka 94 Benki Kuu ilikuwa inanunua dhahabu, na tena ilikuwa inanunua direct kutoka kwa wachimbaji wadogo.
Lakini Mheshimiwa Rais, taifa lenye watu wasio waaminifu haliwezi kuwa taifa endelevu. Kilichotokea wakati huo, Mheshimiwa Rais, tuliuziwa dhahabu feki. Ili lazima niliseme ukweli na jumuiya wa Tanzania inaelewa, tukaamua kusimamisha ununuzi wa dhahabu. Tunaelewa benki kuu nyingi duniani zinatunza reserves. Reserves inatunzwa in dollar terms au in gold. Benki Kuu iko tayari kununua dhahabu ambayo iko refined, inayokubalika kimataifa, kwa sababu hicho ndio kiwango kinachoweza kukubalika kama reserves kimataifa. Nimefurahi kusikia kwamba kuna watu wana mitambo ya kurefine gold. Kinachofanyika, Mheshimiwa Rais, mpaka sasa tunashirikiana na Wizara ya Madini pamoja na Tume ya Madini, na Benki Kuu itakuwa tayari kushiriki katika uanzishwaji wa centers. Na nadhani kilio kikubwa, Mheshimiwa Rais, ambacho kimeongelewa hapa ni kukosekana kwa masoko. Zitakapoanzishwa centers, kutakuwa na urahisi wa mtu mwenye dhahabu yake kupeleka kwenye center, na Wizara ya Madini itaandaa utaratibu maalum. Benki Kuu imefanya nini mpaka sasa, Mheshimiwa Rais? Andaa utaratibu kwenye matawi yetu yote pamoja na makao makuu. Tumeandaa regulations za storage and warehousing. Ina maana madini yote yanaweza yakahifadhiwa Benki Kuu ndani ya utaratibu maalum. Kwa hiyo zile centers zitakapokuwa zimeanzishwa, kuna taratibu ambazo tutakubaliana, tunaendelea na mazungumzo kwa sasa na Wizara ya Madini, tutakubaliana kwamba ni lazima dhahabu inayokuwa pale lazima kuwe na mpangilio wake wa kuja kuhifadhiwa Benki Kuu. Kwa mfano, dhahabu imekusanywa kwenye senta fulani, mnunuzi hajapatikana, ile dhahabu haipaswi kukaa hapo kwenye senta zaidi ya siku 5, ni lazima ipelekwe Benki Kuu. Kwa hiyo hivyo vyote tunashirikiana sisi Benki Kuu pamoja na Wizara ya Madini. Lakini nikufahamishe pia Mheshimiwa Rais, imekuwa nzuri, niwapongeze viongozi wa FEMATA. Wiki iliyopita viongozi wa FEMATA walinitafuta ili tuongee, tuzungumze juu ya taratibu nzuri za ununuzi wa dhahabu hii. Niliwapokea vizuri na nikawapangia tarehe. Actually tuna appointment ya kukutana na viongozi wa FEMATA tarehe 25. Na mimi nikashangaa nikasema, Mheshimiwa Rais ameniwahi, ameitisha kikao tarehe 22. Lakini yote hiyo ni katika kujaribu kuona ni namna gani changamoto hizi dhahabu. Rais wa FEMATA amesema sasa hivi kuna wachimbaji wadogo wadogo karibu milioni 6. Labda niliweke wazi, kila mchimbaji aki gramu 100 mara, sio kweli kwamba labda watu waelewe kununuliwa na Benki Kuu, hapana. Kwa sababu ukinunua dhahabu hizo za wachimbaji wote milioni 6, nao ni wadogo wadogo, ina maana utamaliza reserve za nchi. Na Mheshimiwa Rais, unaelewa umuhimu wa reserve za nchi, ndio zinazokusaidia leo unanunua ndege, unajenga Stiegler's Gorge, unajenga reli ya kisasa. Ndio maana tunasema sisi tuko tayari kushiriki katika uanzishwaji wa centers ili yapatikane masoko. Kwa hiyo na sisi Benki Kuu tutaingia kama moja Ya wanunuzi, lakini tutanunua ile dhahabu ambayo iko well refined. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mwenyekiti wa STAMICO Major General Samuyo.
Mheshimiwa Rais, kwanza nakushukuru kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi ya STAMICO. Bodi ya STAMICO, I mean, STAMICO inahusika na masuala mengi, na kwa leo sina majibu ambayo naweza nikaeleza kwenye hadhara hii, isipokuwa ningependa kukueleza kwamba Mheshimiwa Waziri alituita baada tu ya kuteuliwa, akatupa ambayo tunajaribu kuyashughulikia ili baada ya muda mfupi STAMICO iweze kutenda wajibu wake kama inavyotakiwa. Na tulielezwa kwamba STAMICO core function yake sio kuajiri na kuwalipa watendaji mishahara, ni pamoja na kuhakikisha kwamba inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wachimbaji wadogo kwa kuwapatia vifaa vya kuchimbia pamoja na kufanya uchunguzi kwa maana utafiti na kadhalika. Na kupitia hivyo hatimaye STAMICO iweze kupata fedha na kutoa gawio kwa serikali. Mimi nikuhakikishie kupitia wizara yetu ya madini na kupitia kwa viongozi wetu wa wizara, baada ya muda mfupi, kwanza tutatekeleza hilo jukumu la kushirikiana na wachimbaji wadogo, lakini pia ile migodi ambayo tunaisimamia tuhakikisha kwamba inazalisha, na ili tuweze kujenga imani kwa wananchi pamoja na serikali yetu. Kwa kuwa bado tuko kwenye mchakato, si vizuri sana nikaanza kuweka maneno ya kubabaisha, isipokuwa tupewe muda. Baada ya muda tutakuwa katika position nzuri ya kutekeleza majukumu ambayo tumepewa na serikali. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Leo umekuwa kama nabii. Wakati nimekaa hapa niliwaza sana itawezekanaje nitoke bila kuongea. Ningepata shida sana, lakini napenda kukubaliana na Jumanne Kishimba kwamba watu ambao hawakuzaliwa kwenye ukanda ama wa dhahabu ama wa almasi ama wa madini, kwao ishu ya madini ni theory tu, haina nadharia yoyote. Ni troubleshoot swala la soko. Nitoe ushauri Mheshimiwa Rais, si kweli kwamba hakuna soko la madini, si kweli, kwa sababu dhahabu yenyewe ni dhahabu, kama dhahabu ni fedha, kama gavana alivyosema, ukiwa nayo dhahabu una fedha. Dhahabu yenyewe ni na isipokuwa tu nilikuwa na shauri, kama ikikupendeza Mheshimiwa Rais, uwe na watu wenye exposure ya siasa za kibiashara za madini katika ulimwengu wa ki-international. Kuna siasa zake. Nimesikia dada mmoja kutoka Shinyanga anasema kwamba hawezi kuuza almasi kwa sababu inatakiwa certificate ya originality. Hizo ni siasa za duniani, kwamba kuna zile nchi ambazo zinahodhi nchi za wengine ili zimiliki madini yao, Zinaweka sheria kwamba ili uuze dhahabu mahala pengine lazima tujue imetoka wapi. Sisi kwa asili tuna dhahabu. Huwezi kutudimandi kwamba kutuambia tumechukua dhahabu ya mwingine eti tunahitaji na sisi certificate ya kuthibitisha kwamba tuna dhahabu, wakati sisi wenyewe tunaweza kuthibitisha kama nchi kwamba dhahabu hii ni ya kwetu. Kwa hiyo hizo ni siasa tu za kimasoko ambazo Mheshimiwa Rais nafikiri unaweza kuunda watu wenye akili na wenye exposure, ukaunda niite bodi au watu wenye akili na exposure. Sio elimu tu, elimu haitoshi, lakini pia exposure, ambao wanaweza kuzifikia nchi mbalimbali duniani kutafuta masoko ya gemstones. Gemstones tunazo zaidi ya 250 hapa Tanzania. Kuna zenye thamani kuliko Tanzanite, kwa mfano ruby gem, sapphire zina thamani ambazo zote zinapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo tutafute intelligent people, sio wamesoma tu, lakini pia wana exposure za kuweza kuhandle siasa ya kibiashara katika level ya kimataifa, waweze kudiscuss kwa niaba yetu, watembelee masoko, wapate masoko. Masoko yako mengi, Mheshimiwa Rais. Lingine Mheshimiwa Rais, ambalo wengi wamelisema ni ushuru. Mimi sitaki tupunguze ushuru. Samahani kidogo, si ni misquote, nataka kukandamiza. Sitaki ushuru upungue, ila nataka modality ya ushuru huo unavyotozwa ibadilike, kwa sababu ushuru huu ndio unasababisha hospitali ijengwe, mabarabara yajengwe, isipokuwa ile modality kwamba huyu mtu ambaye ni mchimbaji mdogo anapata gramu 5 au gramu 2, tunamwekea kwenye gramu 2 hapo royalty, kwenye gramu 2 hapo tunamwekea service charge, kwenye gramu 2 hapo tunamwekea hizi zote, ni kumonea. Lakini tukiweka center, huyu mwenye gramu chache atauza hapo hizo gramu zake chache bila haya maushuru haya, halafu huyu mwenye center hii ndiye atalipa ushuru, atalipa ushuru huu wote, kwa sababu ndiye atakuwa na liability ya kuexport. Muhimu sana sana sana. So, nafikiri ni la muhimu pia. Nilipita Mwadui, Mheshimiwa Rais, njiani pale Maganzo, nilishangaa kweli. Nikapaki gari, katika kuweka mafuta watu wakasema huyu ni Gwajima, wakaniuliza tukuletee almasi? Kwa utani tu nikasema alete. Ndani ya saa moja kulikuwa na bakuli limejaa almasi, halina mtu wa kununua. Na nawauliza kwa nini mnazo wapi? Tunazo nyumbani. Bakuli la kilo kama 5 hivi limejaa almasi. Almasi thamani yake ni size, clarity, shape na kama haina bubbles. Hizo zilikuwa almasi nzuri za watu zinatoka ndani ya nyumba zao. Hizo kama zingelipiwa ushuru, Mheshimiwa Rais, nchi yetu isingebaki kama ilivyo. Nashukuru sana, Mungu akusaidie na akuongoze katika haya yote. Asante sana.
Haya, kuna mama mmoja hapo amenyosha sana, ndio wachemba wewe hapo mwenye huyo hapo huyo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Nashukuru kwa nafasi ulionipatia. Kwa majina naitwa Esther Njiwa. Mimi ni mtumishi kutoka Wizara ya Madini. Kiu yangu kubwa ilikuwa kwenye transition period ya uongezaji thamani madini ya vito. Kwa career mimi ni mjiolojia, lakini pia ni mtaalamu katika uongezaji thamani madini ya vito. Nilikuwa nataka nimtoe wasiwasi mama kule kwamba tuna chuo Arusha, Tanzania Gemological Center, ambacho kinahusika na uongezaji thamani madini ya vito, Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tatizo kubwa mpaka sasa tulilokuwa nalo ni sababu za kimtaji kama wenzangu wa mwanzo walivyozungumza, Mheshimiwa Rais.